Paka sabuni haraka. Paka vizuri sabuni. Hebu weka chini kwanza. Hebu panguza hiyo sabuni kwa mkono. Eka zote kwa karai. Panguza hiyo mkono. Eka hii kitambaa chini. Panguza hiyo mkono. Ndio ndiye kio chakula imebaki. Harakisha.
Say thank you for the gift of life, O dear Heavenly Father. I say thank you for giving me such good parents who care for me, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord. I say thank you for letting us stay up to this day, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord. I pray for them so that they can have so many children, Almighty Father, like me. Protect me, Almighty Father, and guide us, Almighty Father. Cover us with the blood of Jesus because of the King of Kings, O dear Lord. I pray for this family, O dear Heavenly Father. Stay with it and protect it, O dear Lord, because of the King of Kings, O dear Lord. Be with us and guide us in whatever you do, Almighty Father. Guide our choices, Almighty Father. Whatever we do, Almighty Father, guide it and be with it, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord. I pray for my father and for my mom, Almighty Father. Let them have many children as possible, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord. I know they are great people, O dear Lord, because of the King of Kings, O dear Lord. I pray for this country, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord. And I pray for every person who is in this country, Almighty Father, because of the King of Kings, O dear Lord.
Sasa mami, niambie.
Poa.
Mbona unakaa una huzuni?
Sina huzuni.
Eh? Uko na raha? Okay. Sasa hivi unategemea kupata marks ngapi kwenye exam?
353.
353. Unaweza nipatia 4? Naweza kukununulia bonge la zawadi. Naweza kukununulia bonge la zawadi. Ukinipigia 4 na kununulia bonge la zawadi, hautaamini.
Sawa.
Yaani hata wewe mwenyewe utafurahi. Sio? Okay.
Hello.
Baby. Wow. Mtoto unajua kunifurahisha.
Shika.
Unajua kunifurahisha. Eh? Ah, nipe basi vizuri ukiniangalia na kama goti.
Aya. Wewe Leon wewe.
Asante. Yeah. Ulichagua shule gani? Ukimaliza.
Nichagua.
Results zinatoka hivi karibuni. Ulichagua gani?
Bora shule ni mzuri Hao watoto wanajua.
Unajua.
Hizo shule wakichagua wanakuanga washambi.
Sikia.
Si mnakuanga mshambiwa?
We, baby usiseme hivyo.
Ni ukweli?
Kuna shule zingine hapa watoto wanavuta bangi vibaya sana hapa mjini.
Hapana, mimi ndo nilikuwaka kwa hiyo meeting. Na wanafundishwa kwanza national schools, zile mzuri zenye ziko provincial, zile mzuri wanafundishwa.
Hizi shule za town hapa.
Si lazima atikwe juu iko town ndani ati wanafanya hizo vitu ati wanavuta madawa.
Mimi sikia watoto wanaingia na machupa ya pombe sijui nini, eh?
Akukosangi mmoja wawili, lakini sheria iko juu. Lakini ujichunge mama. Siku hizi ni kubaya. Ukiingia shule sie tunapatana na hizo vikundi. Umeingia peke yako utatoka?
Peke yangu.
Ndio hiyo sasa.
Nataka resources zikitoka mami usome. Sawa? Nakupenda sana, hata mama yako anakupenda. Si unajua hivyo?
Si ndio Pendo? Na ukitaka kitu unasema. Sawa. Umepata hizo invoice?
Nimepata, lakini kuna moja hapa ambayo sioni. Sijui kwa nini.
Ile yenye ilikuanga ya James and Companies.
Yeah, sioni.
Hiyo imekuja.
Sioni hiyo.
Na huyu msichana, huyu mwenye ako front office. Eh? Huyu msichana kuna watu kadhaa wamecomplain. Sijui kama umesikia customer amecomplain.
Customer complain tena. Ana shida gani?
Attitude. Sasa kama hiyo invoice na alikuwa anafaa kutuma, kwa nini hajatuma?
Baby, sio tena mambo yako tu personal na yeye.
Si personal. Nilimwambia sasa anafaa kuwa ametuma, atuingii kazi. Mbona hajatuma?
Sasa siwezi kujua kwa nini, lakini nataka nitampigia simu nafikiri nimuulize kwa sababu sielewi. Haya mambo yalifaa kuwa nimemaliza sasa hivi na kuna dili moja nafaa kuondoka. Maana na sasa hawa jamaa nangoja simu yao wanipigie.
Sasa wewe utaongea na huyo msichana. Kwa sababu mimi sitaki, unajua hasira zangu. Unazielewa vizuri sana. Sitaki kumuongelesha ikaleta balaa.
Mimi nakujua. Lakini sasa ukianza kupeleka hayo kazini itakuwa.
Dad! Changa.
Oh. Mami, sasa mambo.
Oh.
Sasa utafanya hivi.
Ma.
Nakupenda mtoto wangu. Sasa yaani hutaki niongee na mtoto?
Okay, poa. Nimekuja nionyeshe hii game. Ma, papa. Sinionyeshe hii game yenye nimedownload hapa.
Hujui kucheza hii temporary?
Nionyeshe.
Hii game unakuwa una slide phone namna hii, unaruka, unakwepa, unaenda pande hii, namna hii, umecheki? Sasa ngoja ngoja kidogo. Da. Ah.
Sasa huyo msichana
Kumbe ni rahisi hivi.
Sorry Rema, ulikuwa unasemaje?
nasema
Ngoja kidogo tu, ngoja kidogo Rema. Sasa hii cheza hivi, maana. Hivi. Wow, hivyo umeanza kujua, umeona? Alafu nimekuletea laptop.
Ah, ni yangu.
Si nikwambia nitakuletea laptop? Hii ni yako.
Hey, dad. Maana nakupenda.
Ah, asante, asante, asante.
Sasa hii nionyeshe vile inatumiwa.
Sasa hebu shika kwanza.
Nishike.
Hii laptop ina samani baby kidogo tu. Samani kidogo tu. Mapenzi hapo sija. Unaakisha hapa. Shika hapa hivi. Unaona aka kaaro aka? Eh?
Oh.
Kuhakisha unafinya hapa. Umeona hivyo imewaka eh? Then unakuja unahakisha hapa. Rema. Baby unaenda wapi sasa? Ene, mamako labda amechoka, si ndio?
Acha tuendelee. Acha ndio alale.
Kuzima unakuja hapa. Hebu shika hapa. Mtoto ndio maana kupenda we mwerevu sana eh? Kuja hapa. Ah, basi teremsha hapa. Shut down. Hapo, hapo, hapo. Siona kitu kimezima hicho. Hii ndogo. Nitakuletea kubwa.
Sawa.
We soma vizuri tu, sawa?
Na.
Nakupenda, nakupenda mwanangu.
Pia mimi.
Ooh, wow. Okay. Uliota nini?
Ndoto ya ajabu.
Ajabu. Ipi nasema nini?
Hiyo siambiani.
Mamako naye ameenda.
Sijui.
Ame. Labda na mastresi zake. Sawa. Okay, niambie mwanangu. Hebu nenda unitie mama.
Okay.
Nenda unitie mama. Rema. Rema.
kwa hapa.
Da.
Yaani hivi nakuuliza.
Nini tena baby?
Eh? Tukiongea vitu za biashara, vitu muhimu. Eh? Si mtaongea baadaye. Sasa games ni gani ya kumuonyesha hapa kama tunaongea vitu za ofisi?
Sasa baby hapo ndio unaanza kuharibu mambo sasa. Yaani hutaki niongee na mtoto?
Eh, sijasema usiongee na yeye. Lakini tukiongea vitu muhimu, eh, hatujamaliza kuangalia invoice. Leon.
Sikia mambo mengine tutaongelea bedroom bwana na mtoto. Sasa mambo ya biashara tena mtoto ashaingia hapa.
Mimi hata appetite imeisha.
Kula baby. Mami.
Astaki.
Kula basi baby.
Wewe si unajua nakupenda.
Mimi sitaki hiyo ati nakuongelesha uniongeleshe.
Lakini si unajua nakupenda.
Onyesha, wacha tu kusema.
Okay basi, sorry, ulikuwa unasemaje? Nika laptop tu nimeletea mtoto basi. Sina mambo mengi.
Sasa najaribu tu kukuambia msichana wa ofisi uongee na yeye. Ushaniambia unajua kisirani yangu. Na hivi si vizuri nakwambia kitu toka kwa ofisi unisikii.
Unaona?
Hapa nyumbani nikikwambia kitu usikii. Ndio nyinyi hao mnacheza mkiongea. Kwani mimi tena si wa maana kwa hii nyumba?
Wanawake mnakuwa na mambo mengi yake.
Niko serious Leo, unaona kama nacheka mimi?
Ngoja nikwambie kitu. Wewe kaka, huyu dem sijui amekujibu kitu gani? Hebu niambie ukweli. Kuna customer yote alikosana naye?
Hajanijibu. Nakwambia wawili.
Ukiwa hapo.
Na si kisirani niko nayo. Wangapi?
Umeambiwa ama ulikuwa hapo baby?
Nimeambiwa. Huyu msichana wa front office.
Umeambiwa?
Wacha secretary, front office.
Okay. Okay. Wewe unataka nimfanye nini?
Uongee na yeye. Mimi sijakwambia umfute kazi. Uongee na yeye. Wacha tu kusema ati kuassume ni kisirani yangu. Ati unanijua Leon, hapana.
Sikia baby. Sikia. Sikia basi, sikia basi. Unajua tabasamu lako linaniweza.
Hapana, Leon.
Sikia, sikia basi mami. Okay, sikia.
Kidogo.
Mimi nitaongea naye. Sawa? Nitaongea naye. Lakini ni ahidi hautagombana naye.
Ndio maana nikakwambia kwanza.
Si ni mfanyikazi wako?
Ningetaka kugombana, but si kugombana. Nikakuja nikakwambia kwanza. Usiseme ni kisirani ya nani? Ndio maana.
Unajua nakujua. Wewe nakujua.
Sitaki kukosa appetite, Leon.
Nakujua. Kula basi. Bibi na wewe. Kula basi kidogo.
Leon wewe. Leon.
Nakupenda. Lakini ukiona tunaongea na mtoto, usiwe na jealous.
Hapana, ni tukiongea vitu muhimu, tukiongea vitu kama ni muhimu baadaye utamwambia si vizuri kuinterrupt. Mimi hata sina ubaya na mtoto.
We ni mke wangu, yeye ni mtoto. Mapenzi hayatoshani. Usifikiri mapenzi hayatoshana. Vile ninavyokupenda wewe, sio vile ninavyompenda yeye.
Vile tu amefika hapa, attention yote.
Sikia.
Ukweli hata kama ningeanga dunia, ningeanga ukiwa hapa na uoni.
Naomba nikuulize kitu. Nikuulize kitu.
Niulize.
Kama mapenzi kweli unaona yako hivyo, kile unachonipa yeye anaweza nipea?
Leon, hatuko huko, hapana.
Kile unachonipea anaweza nipea.
Hatuko huko Leon, hapana.
Sasa ukitaka kujua
We shika tu chenye cha muhimu nakwambia.
kula basi kidogo. Najua hapana, najua nikikupa hivi utaacha kuongea.
Lakini Leon wewe.
Sio umenyamaza, haya nisikize sasa.
Nikulishe. Leon wewe. Sawa, nikupakulia mama, na bado mnataka kucheza.
Anipakulie basi. Nipakulie. Una wivu, mtoto uko na.
Si wivu. Nataka attention Leon, nataka attention.
Mbona si wanaume hatuhangaikagi na mambo madogo?
Mwanamke ni attention na affection.
Sivyo vyote nakupa.
Ukimnyima hizo utakuwa balaa.
Attention na affection. Sikupi.
Sijasema unipi, najaribu kukurudisha kwa njia inayofaa.
We wangu tu bwana. We unavyojua kabisa vile vitu ninavyokupa wewe, siwezi mpa mtoto. Uongo kweli? Sema ukweli. Uongo kweli?
Tusielekee hapo. Leon, tusielekee hapo.
Hapana. Sema tu ukweli. Angalia. Nakupenda mami, sawa? Okay, niwekee basi msosi. Yaani unapiga msosi mimi nimepoa. Mtoto unajipenda wewe na uliniambia unajipenda.
Haya, mume wangu nakuletea.
Niletee basi baby. Taniua ise huo mpododo nao. Yeah. Hapa kitu ninacho bwana. Toto ninalo bwana.
Vipi? Uko poa? Sasa najua umeshajua kutumia laptop sasa, si ndio?
Lakini kunifundisha vitu zingine. Sijui.
Ah, nilikwambia washa hapa. Hebu peleka hii. Njoo hapa. Bofya. Asante. Sasa. Kazi rahisi. Mtoto mwelevu wewe. Niambie, umeshindaje?
Umetoka vizuri.
Pendo.
Okay.
Umeshindaje job?
Niko poa.
Leon.
Cheki hapa. Yeah. Cheki hapa.
Pendo.
Yeah. Rema, una Twitter?
Nitawaita mara ngapi mkuje mkule?
Ah, baby, ngoja kidogo basi, tunakuja.
Hata salamu.
Kidogo tu mami, nakuja. Finya hapa. Nikitaka games nikwambia unakuja. Sawa. Njoo, njoo kidogo mami. Kama kidogo. Funga hii. Niache. Njoo ule mwanangu. Utakaa. Utakaa. Okay. Sababu unakaa mbali na dadi.
Kaa hapa.
Na wewe bwana. Mtoto hajakaa hapa karibu, mbona anakaa mbali sasa? Sio anakaa mbali mtoto. Pendo, njoo, njoo hapa mama. Njoo. Okay. Mimi na shida yako ndio hiyo. Siku hizi una kelele, yani unanipigia tu kelele, eh? Na unajua kabisa mimi mwenyewe nakupenda.
Kelele gani Leon? Na unajua ukitoka kazi unanisalimia.
Ngoja, ngoja basi.
Eh? Sasa ukitoka kazi Pendo.
Basi ngoja.
Hata nikikuita ukule Pendo.
Sasa mabusu sina kupiga.
Ah.
Ah, sikia basi. Naomba nimwekee mtoto chakula, sawa?
Shika. Mimi hiyo tabia nifurahishi.
Mama, siku hizi una wivu.
Hapa ama tu nitoke mkae na Pendo. Ah, ah.
Usitoke.
Na Pendo ashakuwa menu huku.
Hapana.
Haunioni tena.
Hapana, hapana. Mtoto anakula baby.
Inanikasirisha.
Ni chakula. Mami. Chakula? Hata naweza nikakuwekea.
Ajiekee, mimi sina appetite. Imeisha.
Nini tena?
Jiekee chakula ule, sina appetite.
Baby, si unajua nakupenda lakini.
Eka chakula Leon. Mood ishaharibika.
Okay, basi niwekee. Niwekee basi mami.
Kula haraka.
Kukana. Ah, sasa mtoto anafanya appetite ipotee. Mami kula, kula basi. Sawa? Usisikie vibaya. Mama yako ako poa, usijali, sawa? Kula.
Afunika.
Ah, mbona hujaweka?
Nimekwambia sina appetite, ishaharibika.
Ah. Una appetite ya nini basi?
Kuleni chakula, mwende mkaongee.
Mami kula. Sija mama yako ana stress ya hela. Kuna cheki yake haijaingia sasa lazima kidogo. Si unajua hela, hela nayo sabuni ya roho, eh? Sawa? Mami. Sikia. Huyu mtoto ni wetu. Sawa? Tafadhali usimbague.
Mimi simbagui. Eh? Lakini huku hii kwa sitaki.
Okay, naomba nikuwekee basi kidogo.
Kwa hii nyumba, eh? Imekuwa sasa sionekani tena. Sionekani hata mwenyewe unajua. Tangu lini ukatoka kazi ukakosa kunisalimia? Since when?
Okay, nisamee basi.
Ai.
Nisamee. Unajua nafasi yako sio nafasi yake.
Pendo hili, pendo hapa, pendo huku.
Wanawake mko na kazi. I see. Ya basi baby. Kazi imekuwa poa leo. Ile cheki inaingia leo.
Ulikuwa uniambie isipokuwa ni mimi nimepiga kelele. Ulikuwa uniambie.
Ah, nimekuambia kwani bedroom tunaongea mambo mangapi?
Hiyo si ya bedroom.
Ya bedroom ni nini basi? Wanawake sasa mnakuwa na kazi. Mami kula. Kula, mama yako ana stress.
Hebu kula haraka.
Sawa. Usijali, si ndio?
Mom, sinikia maji.
Pendo, amka ujiendee maji.
Msaidie mtoto basi.
Ajiendee maji. Ai.
Cha nini?
Pendo. Na usikawie. Wewe. Msichana mzuri sana mtoto.
Hata ukuli tena. Leon, nini kinaendelea kwa hii nyumba?
Mke wangu ni kweli.
Hapana, ni nini kinachoendelea kwa hii nyumba na sijui.
Unataka nifanyeje baby?
Hapana, hatutakaa hivyo Leon.
Unataka nifanyeje mami?
Mimi hiyo hainifurahishi. Sifurahii. Tukae kama tu vile maisha ilikuwa bila Pendo.
Sasa unataka kusema kwamba mimi upendo wote nimehamishia kwa mtoto?
Kila kitu, hata unioni. Unaona tu ni kasanamu kakupika kakuleta. Unioni.
Sio hivyo mami.
Nimewaita mara ngapi kama umekaa pale?
Unajua kitu ilikuwa huyu mtoto ni mtoto wetu.
So ni wetu uniignore.
Afya yangu hapo unaenda spidi sana baby.
Si spidi.
Sikia, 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 sikia mami. Wewe unajua nakupenda.
Hapana.
Si unajua hivyo?
Kwani mimi ni mwenda wazimu nikisema hakuna attention?
Okay basi niambie. Unataka nibadilike vipi?
Niambie tu Leon kama nijue kama ni mimi kisirani ama ni nini kinachoendelea na ni nini?
Hauna kisilani baby, hauna kisilani, hauna kisilani.
Ai.
Wewe ni mke wangu, huyu ni mtoto wetu.
Yaani unatoka tu hata unisalimi, hata utaki kujua kama ni
Baby unajua sawa, okay.
mimi hiyo tabia hapana.
Fine.
Hata mahali imefikia, hata hizi za kazi ukifika hakuna kuzishika tena.
Hapana, huyu naye hana issue. Sana. Okay baby, niambie. Nataka kubadilishia mavazi, nikubadilishie saa, nikubadilishie kila kitu. Ndio ujue nakupenda.
Hiyo itoshi.
Jumba lote hili.
So nyumba si Leon, nyumba ni wewe.
Huu mwaka niko na kazi. Sasa ukifanya hivi baby. Unataka nifanyeje?
Attention irudi kwangu. La sivyo mi nitoke niwache na Pendo mkae.
Naomba basi, unataka niishije na huyu mtoto?
Vile tu tulikuwa tunaishi kama hayupo, sisemi usimpende. Lakini attention yote. Mi sijui ama ni mimi naona peke yangu, but unioni tena kwa hii nyumba Leon.
Nimekaa wapi hapa sasa hivi?
Ai.
Nimekaa wapi baby hapa sasa hivi?
After nimekuita mara ngapi? Wacha tusirudie rudie maneno.
Da.
We bora umesikia kenye nimesema.
Okay, nimesikia. Nimekwambia biashara imeingiana. Achana na mambo ya mtoto nini.
Cheki imeingia pesa ngapi?
Imeingia.
Mbona hujaamka chini kunywa breakfast?
Sisikii vizuri.
Wapi?
Nasikia kizunguzungu. Na sina nguvu. Hata appetite hakuna.
Sorry. Utapona tu.
Nitasikia vizuri.
Basi nikwambie ndo utapona basi.
Sawa mama, niombee.
Mungu Baba atakuja mbele zako. Sema ni asanti kwa hii siku ya leo. Naambia mamangu Mungu Baba, mbariki na umponye katika ugonjwa ambao ako nao Mungu Baba. Mbariki na umzingire na damu yako ya Yesu Kristo Mungu Baba, kwa sababu wewe ndio Muumba wa Mungu. Takuja mbele zako Mungu Baba, tasema ni asanti Mungu Baba. Tuombe na kuamini. Amen.
Amen.
Utapona tu.
Sawa, enda unilete maji.
Ah, Pendo. Sasa mwanangu. Mambo. Haya. Niambie, umeshindaje?
Si vizuri hivyo.
Okay. Leo nataka kukaa hapa baby. Eh?
Mshindaji.
Sisi.
Sio vizuri kwa nini?
Jua mama amegonjeka.
Mamako ni mgonjwa?
Lakini nimeshamwambia nikamshughulikia hiyo.
Ndio maana unanifurahisha kweli. Sasa unataka kuwa mchungaji. Umemwombea? Maana unataka kuwa mchungaji ama daktari, ungependa nini? Umeweza kuingia maombi, maombi, maombi.
Yeyote tu.
Na mimi umeniombea au umemwombea mamako?
Nakwambia ukiwa njiani.
Umeniombea? Umemwambia nini Mungu kuhusu mimi?
Akulinde.
Anilinde. Okay, mami yuko wapi?
Uko room.
Ako kwa room. Amekwambia naumwa nini?
Lakini ni mgonjwa.
Hajakwambia naumwa nini?
Ndio kama angalia.
Acha nimwangalie basi, sawa?
Sawa.
Nakupenda, si ndio? Uendelee kuniombea na mimi. Sawa? Aya. Wewe nimwangalie. Nakuja. Aya. Baby. Baby. Vipi mami?
Sisikii vizuri.
Nini tena baby?
Nasikia kizunguzungu. Sina nguvu kwa mwili.
Ni wapi hasa panakusumbua?
Sana sana kizunguzungu.
Nimefika tu Pendo aniambia mama asikii vizuri.
Sisikii vizuri.
Fungua macho basi unitazame. Niambie, unasikiaje?
Nikipata nguvu nitajipeleka.
Hapana, ningekupeleka hospitali. Tutajipeleka na mimi.
Nitaenda tu. Nitajipeleka wewe.
Sasa wewe unaweza kutembea kwenda hospitali na hii hali?
Nikipata nguvu, si nitapata nguvu. Nikilala kidogo, niamke nijipeleke.
Da. Baby sikia basi. Sikia mimi. Fungua macho. Fungua macho niangalie. Baby, I love you.
I love you too.
Chu chu chu. Sipendi kuona ukilia, sipendi kuona ukiteseka.
Tachangamka, tachangamka.
Utashangaa. Changamka basi unipe raha.
Nitachangamka.
Okay. Lakini nataka uende hospitali.
Nitajipeleka, nitaenda.
Hutaki kupeleka na mmeo?
Nitaenda.
Utaenda saa ngapi sasa?
Nitachukua taxi, nitaenda.
Pendo, upo?
Yes. Yeah.
Umekaa kimya mpaka nafikiri umeondoka bwana.
Bye.
Sawa mama. Chunga usiungue.
Sawa.
Na usicheze na hiyo waya stima iko hapo chini.
Okay.
Leon, sweetheart.
Nini tena baby?
Hebu kwanza amka. Hebu amka.
Kuna nini?
Oh my God. Keti, keti ujione mwenyewe. Sijui nikusomee ama jisomee. Jisomee.
Baby, unapenda kunishtua.
Jisomee. Jione mwenyewe.
Kuna nini mami?
Toa.
Acha niangalie. Wa? Baby una mimba? Baby una Ngoja.
Oh, nasikia kuruka sijui nifanye nini.
Yangu. Lioni.
Oh! Maji.
Unafaa nikupende sasa zaidi baby. Wow. Baby wangu.
Sijui tuanze kutafuta jina
Baby wangu. Ngoja, jina ninalo.
gani?
Jina ninalo. Jina.
Dad, mbona mmefurahi?
Pendo. Hey, guess what?
What?
Mama yako.
Mom.
Enda uniletee, enda ulete.
Wow.
Acha ende akalete maji. Ende ulete maji.
Maji ashaleta.
Niletee yangu.
Mletee mamako maji basi. Wa! Baby, nimefurahi.
Wewe ni wewe. Kila time lazima uniharibie furaha yangu.
Nimefurahi. Sasa wewe unafiwa watoto wangapi huku wanani wanapenda nini wana
Lazima uambie Pendo. Lazima ushinde ukimwambia.
watu wanang'ana huko bedroom na hapati kitu.
Si lazima ajue kila kitu na wewe.
Yaani mimi sasa ndo watajua huku.
Keti karibu upige nduru watu wakuje.
Ngoja baada ya hii mapacha na kudunga mapacha baada ya hii.
Lakini nimefurahia. I'm so happy. Hebu niweke hii sabuni.
Wa!
Nafaa hata unakaa kuonyesha Pendo wewe.
Sasa nakupeleka ulikokuwa unaniambia. Yaani sio Mombasa sasa, Dubai. Dubai mama.
Mimi hata sitaki Dubai. Nasikia tu niko tu Dubai nishafika mimi. Ai. Furaha.
Baby. Oh, I love you mami. I love you mami.
I love you too. I love you.
Leta huko na wengine. Promise me mtoto akifika
Kesho hakuna kwenda kazi. Tunashinda na wewe.
atashinda. Kama ndio hivi, mtoto akifikisha miaka 2 ingine.
I love you so much.
Thank you baby, I love you too. Kwa hivyo na daktari asiwe amekosea.
Aja akosee. Hii tolewa damu hii.
Pendo. Pendo. Umelala mami? Unasikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Umeacha kulia, si ndio? Basi mimi nataka niongee na mama yako. Sawa? Kwa sababu sifurahi kabisa mkigombana. Sifurahi. Ninapenda kuona ukiwa na furaha. Okay? Pendo. Napenda kuona ukiwa na mama yako mnafurahi, mnacheka. Sipendi kuona mkiwa mmekasirikiana. Si ndio? Na sipendi kukuona ukiwa unahuzunika. Dadi anapenda kuona ukiwa na furaha. Si ndio mami? Nimesema msamehe mama yako. Sawa? Nataka ulale baby. Lala mamangu eh? Good night. Eh? Good night baby. Sawa.
Kwani umechelewa wapi?
Baby wewe kila nikifika ni maswali. Nilikuwa na chat chat kidogo naongea na nani na Pendo.
Kwani Upendo amekuwa bibi yako?
Unaona sasa.
Usiku. Huwezi goja asubuhi.
Yule mtoto wetu. Si unajua hiyo?
Pendo Pendo kila saa.
Nikija nimjulie hali, nikujulie hali na yeye.
Sawa, umemjulia hali, lala sasa.
Yaani unanigeuzia mgongo kabisa.
Lala.
Anyway. Sikia. Baby.
Nasikia. Lala.
Yaani mimi nalala unanigeuzia mgongo.
Na si ulale.
Baby. Mbona umeamka umekaa?
Usingizi imepotea.
Jaribu ulale basi. Jaribu ulale mimi.
Talala.
Sasa utalala saa ngapi? Mimi nimelala, wewe umekaa.
Kuna kitu inanisumbua.
Kitu gani kinachokusumbua?
Pendo.
Pendo amefanya nini tena?
Atoke huku.
Unasemaje?
Sasa tunapata mtoto wetu.
Ngoja kwanza, unasemaje? Pendo afanye nini?
Atoke.
Pendo atoki hapa. Pendo atoki hapa aende wapi? Wewe unamchukia mtoto? I say, unanikosesha usingizi. Okay, Pendo ndio mtoto wa hapa. Aondoke, mimi nibaki na mtoto gani? Niko na mtoto? Ah, umenizalia mtoto? Pendo aondoke hapa aende wapi? Ah. Mbona mnasumbuaga hivi wanawake bwana? Sasa sikia. Sikia baby. Pendo atoki hapa. Pendo endelea kuwa hapa.
Amka kwenda wewe. Amka. Fanya nipigiwe makelele huku. Naenda leo. Toka. Uamke. Amka, weke hizi bag hapa uende. Amka. Huku ukai tena. Unasikia? Nafanya nipigiwe makelele hata sina amani ndani kwangu. Utoke uende.
Rehema. Nakutafuta huko, kumbe uko hapa ukifukuza mtoto.
Huyu atoke aende. Siwezi kosa amani kwa nyumba yangu.
Ni nini amefanya?
Atoke aende. Sasa Leon mimi ananipigia makelele sababu ya huyu.
Kwani amefanya nini?
Hebu atoke aende, hata sitaki tuongee.
Na sasa unataka aende wapi?
Sijui. Atoke aende.
Hebu kuja Pendo. Kuja, kuja Pendo. Subiri hapa.
Mbona unaacha nguo zako?
Rehema, unataka huyu mtoto aende wapi?
Sijui.
Nikuulize swali. Eh? Unajua huyu mtoto vile wanapendana na baba yake?
Waende pamoja.
Wacha nikwambie tu kweli. And take my advice. Huyu mtoto ukifukuza, hii ndoa yako inaisha. Ujue huyu mtoto amesimamisha hii ndoa yako. Bwana yako mtaambiana nini na yeye? Mtaambiana nini na yeye? Huyu shukisha hasira. Huyu mtoto amekufanya nini?
Hakuna amani kwa hii nyumba.
Why? Juu ya huyu mtoto. Huyu mtoto unajua Leon vile anampenda. Ukimfukuza usikuje kuniambia umefukuzwa. Juu uko na mimba.
Unajua si kulala jana wewe.
Ujue uko na mimba. Unaenda nayo wapi ukifukuzwa? Unaenda wapi? Rehema, fikiria mara ngapi? Anyway, nilikuwa nakuja kukuona nikiwajulia hali. Hey, na vile nimeona ni kama kwanza utatatua hii mambo yako yote.
Ah, nakuja Catherine. Nakuja.
Hebu nipate na hapa basi tuongee kidogo. Pendo.
Pendo, kuja niletee juice haraka. Harakisha. Nikikuita unakuja mara moja.
Mama, usiniwekee chakula. Sikia njaa.
Unaniambia unasikia njaa nifanye nini? Bwendo uniletee maji. Harakisha. Nasikia njaa. Hebu harakisha. Unaniambia unasikia njaa, unasikia njaa nini? Hizi ni saa ngapi za kusikia njaa?
Saa hii ni saa 7.
Na unasikia njaa gani?
Sijakula asubuhi.
Ile cha ulikunywa asubuhi imeisha kwa tumbo.
Si kalikuwa kadogo.
Na sasa unasikia njaa. Mbona uniletee maji na karai unioshe mguu? Nasikia njaa. Ni wapi umetoka kulima? Sikia njaa. Hebu harakisha. Paka sabuni haraka. Paka vizuri sabuni. Hebu weka chini kwanza. Hebu panguza hiyo sabuni kwa mkono. Eka zote kwa karai. Panguza hiyo mkono. Eka hii kitambaa chini. Panguza hiyo mkono. Ndio niekio chakula imebaki. Harakisha. Pendo. Harakisha. Inama hapo. Utaona adabu, nasikia njaa. Unalia nini? Unalia nini? Eh? Na hizi manywele zako nitanyoa. Hebu sugua vizuri. Sasa tutashinda kwa mguu mmoja. Paka sabuni. Nikikwambia tena unisugue vizuri nitakuwekelea kofi. Unalia nini? Unalia nini?
Sasa mimi nimekukosea na nini?
We, usifungue hiyo mdomo. Sugua vizuri. Kwani hauna nguvu?
Kuna.
Mbona upaki sabuni? Mbona tunasubuana na wewe hapa? Eh? Mbona tunasubuana na wewe hapa? Shame on you. Sugua miguu vizuri. Na ukilia tena hapa, ukilia tena hapa. Hebu fuga hizi manywele zinafanya hapo usisugue. Kuone hapo vile unalia. Hizi manywele usiwachilie tena kwa hii nyumba. Sugua huko kwa vidole. Unalia nini? Hebu nyamaza kwanza.
Unalia nini kushiba? Kukula mayai asubuhi? Panguza vizuri haraka. Nalia hapa. Kuosha miguu ni kulima.
Mama, nipikie chakula.
Chakula gani? Hebu toka hapa. Chakula sapa nikipika. Toka hapa mbele yangu. Kuja chukua hii. Toa glass hapa.
Nini mbaya?
Ni mama leo amenikasirisha tu kiasi.
Ulimfanya nini? Mulifanya nini na mamako?
Si ni mama leo alikuwa ananinyima food na alikuwa ananipea makazi mingi hapo, lakini tumesikia vibaya.
Alikunyima chakula. Na nini kingine alikufanya?
Si alinipea tu kazi zingine.
Msamehe mamako. Sawa Pendo? Usimchukulie vibaya. Ni vile tu sasa hivi mawazo yake hayako vizuri. Lakini si unajua mimi nakupenda. Mpaka umeshindwa kulala. Mimi sipendi kuona una huzuni. Sawa mami? Nataka kuona ukiwa unafurahi. Utamchukia mama? Usimchukie, sawa? Lakini mimi niko na wewe. Nakupenda mama. Sawa? Wacha niende nimwangalie. Na sasa hivi umekula? Haujala kitu? Toka asubuhi.
Natoka chai kadogo.
Asubuhi kunywa chai na nini? Pole mami, sawa? Narudi nitaongea na mama yako, eh? Usilie. Usilie baby. Usilie, mimi nakupenda. Sawa? Usilie. Usilie mami, eh? Nakuja.
Na nani? Hauna adabu. Hauna adabu. Eh? Una adabu wewe. Shame on you.
Mimba Rehema ako nayo ndio inasababisha achape huyu mtoto.
Sasa hata kama ni mimba, si atazaa mtoto kama huyu?
Wacha nikwambie, kuna kitu nataka tufanye. Hivyo umeniambia nitakaa na yeye. Wacha kwanza asijue kabisa ako huku mpaka amumiss.
Ni promise hatajua. Ni promise hatajua kwa sababu Rehema sasa amebadilika kabisa. Singependa ajue. Kama atakuwa anakuja hapa mfiche huyu mtoto. Tafadhali.
Hata sitakubali akuje hapa. Anakuja kufanya nini?
Mimi niruhusu niende. Pendo.
Pendo.
Pendo. Utabaki hapa mami, eh? Sawa? Uko safe, huyu dada ni mzuri, ni rafiki yetu, sawa? Atakuchunga vizuri.
Sikana nijua.
Si ndio? Baby. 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 Tafadhali njooni hapa. Okay. Eh. Haya, waini, wai, tafadhali.
Huku nipe ripoti ya daktari. Na nini mawazo mingi?
Kuna mambo mengi, achana na mimi.
Mawazo ya nini?
Mambo mengi Rehema.
Ripoti ya daktari.
Kaa vizuri nikwambie. Rehema. Yaani hivi sasa unavyoona mimba yako ilitoka. Na apart from that, wewe huna kizazi tena. Huna kizazi tena. Uterus yako imetoka. Imeharibika. Ngoja nikuletee maji kidogo. Sema. Ngoja nikuletee maji kidogo.
Chungu imezidi.
Nini? Nimewekea dawa, kunywa. Nimeweka dawa.
Wapi Pendo?
Pendo amefariki. Si ulikuwa mpendi? Pendo hayuko tena duniani. Na sikia Rehema. Naomba unisikie basi. Alafu sikiza Rehema. Mimi mwenyewe naondoka.
Ah, usiondoke.
Naondoka.
Usiondoke.
Ulikuwa mpendi Pendo? Mimi mwenyewe siwezi kukaa hapa. Huna kizazi tena.
Usiniache. Usiniache Leon, tafadhali usiniache. Usiniache tafadhali.
Okay. Rehema, acha niende, sifai tena kukaa hapa, siwezi kuishi kwenye hii nyumba.
Leon, usiniache.
Siwezi kuishi kwenye hii nyumba tena.
Usiniache Leon.
Ehe. Rehema, umeniita. Unatakaje?
Oi, Catherine. Sasa mimi nitaanza wapi? I feel useless. Sisikii nikiwa wa maana. Nimelia, nimechoka.
Kwa nini unalia? Mbona unalia?
Leon alienda.
Kwa nini alienda?
Pendo ndo huyo. Mimba ndo hiyo. Sitaipata mtoto. Siri tu nikufe.
Hiyo mambo ndio umeniitia? Hayo mambo najua.
Ulijulia wapi?
Najua yale yote yamekupata. Lakini kuulize Rehema, si yote nilikuwa nimekuambia. Mbona hungependa huyu mtoto? Ona sasa, hauna mimba, hauna uterus. Eh? Hii mambo umetendea huyu mtoto ndio hii imekuja ikakugeuka.
Wacha kunikumbusha, Catherine.
Sasa hebu niambie, nani analia?
Catherine. Niambie nitafanya nini? Nitaanza wapi?
Hii mambo ni yako. Mimi siko kabisa. As a good friend, mimi nilikuambia.
Ongea na Leon aache kuniacha.
And this hii umejiletea wewe mwenyewe. Saa hii Leon alinipigia, hataki kukuona, hataki mambo yako. Mimi kama rafiki yako niko na aibu. Mambo yenye umetenda, I think hata sifai kuwa rafiki yako at all, at all.
Ni ukweli Pendo amekufa?
Mimi nilijua hii mambo itakuja kuleta shida, na ndio maana nilikukanya. Ungenisikiza hii mambo hayangefika hapa. Sasa hata mimi nataka kwenda. Kwa nini?
Ikiwa wewe unafanya hiyo mambo yote ni kumaanisha hujajielewa. Rehema, jitafakari, jitafute, utajipata. Kinihitaji tena nitakuja.
Naomba msamaha, nisamehe. Naomba ukumbuke hii familia yangu. Naomba msamaha kwa Pendo. Nilimkosea Mungu, nikumbuke. Naomba ukumbuke niliyoyafanya matendo mabaya, nikumbuke Yesu. Naombea mume wangu mahali alipo anisamehe. Naomba umpatie tu amani unayopeananga Mungu Baba. Kumbuka mume wangu, mkumbuke mahali alipo anisamehe. Naomba tu msamaha, mimi ni mwenye dhambi Mungu. Naomba kurekebisha tabia zangu Mungu. Naomba kukaa na njia zako Yesu, nikumbuke. Naomba tu muguze roho yake mume wangu. Naomba tu muguze mahali alipo anisamehe. Naomba tu kwenye yako muguze tu Mungu wangu. Naomba tu kusamehewa Yesu. Niko na dhambi mingi Mungu, nikumbuke. Nikumbuke, nasema nimetoa shukrani zako Mungu kwa sababu umeniacha nikiwa uhai. Mungu tu nikumbuke Mungu wangu. Mtoto Pendo. Mungu naomba kusamehewa Yesu, nikumbuke. Yesu nikumbuke.
Nakuulizaje Leon? Ni aje unakaa stress stress, ni nini?
Catherine, mambo ya dunia ni mengi. Wakati mwingine unaweza amka mambo yasiyo upande wako.
Kweli.
Vile ninavyoona dunia ni kama mimi ndiye imenigeuka. Mimi sasa hivi sina raha kabisa na familia yangu.
Kwa sasa siwezi ongea sana, najua vile mambo yako iko.
Sasa da. Lakini natumaini mtoto anaendelea vizuri.
Ah, si unakaona tu.
Na issue zingine hapa ambazo da. Nani? Pendo. Unaweza enda kidogo niongee na auntie.
Sawa.
Enda ukae kwa room yako nikuje. Ni nini Leon? Ni nini WhatsApp?
Pepa.
Aha, ni za nini hizi?
Hii ni divorce.
Yaani unafikiria aje?
Sikia Catherine. Mimi kulingana na hali ambayo tunapelekana na yule mwanamke, mimi nimeona hatutawezana kabisa na Rehema. Sasa mimi nilitoka kuchukua divorce. Lakini hali niliyomkuta nayo pale home haikuniruhusu mimi kumpatia divorce. Nimemkuta analia, naomba.
Mimi ile kitu ningekwambia, hata wewe sahi hauko hali yako, si ndio?
Siko vizuri.
Si ufanye hivi. Hii mambo usiharakishe. Mambo hujileta na wakati wake. Kwa saa hii wewe kwanza utulie, yeye kwanza atulie, ili ujue unataka nini kwa maisha yako.
Umeshawahi kupata na hali niliyopata mimi?
Acha niseme mimi haijanipata, lakini najaribu tu kuelewa hali yako.
Huwa unaiangalia tu kwenye movie. Ni rahisi sana kumwambia mtu maneno kama haya. Lakini hali hii ingekupata wewe, Catherine, hungevumilia.
Najaribu kuingia kwa kiatu yako, yenyewe najua ni uchungu.
Unajua Rehema, Rehema sioni nikiendana naye mbali. Na sina muda wa kumpea divorce sasa hivi kwa sababu ya hali niliyomkuta nayo. Lakini sioni nikimove naye mbali.
Unaona vile ningekwambia Leon, kama rafiki yenu, kila jambo huwa na wakati wake. Fanya hivi. Sio tunashughulikia kwanza Pendo kapone. Na wewe lazima kwanza upone roho yako. Haitaponywa na hii. Ufanye hivi. Rehema hali yake si poa. Wewe hauko sawa. Fanya hivi. Tulia kwanza. Jipatie time. Hii mambo itakuja wakati wake.
Utaishughulikia baadaye.
Sawa Catherine, mimi nakusikia na ninakuelewa sana unayoongea.
Yeah.
Acha nijipee muda kidogo.
At least utulie.
Naomba tuendelee kumangalia mtoto.
Huu ni kama wangu.
Nakapenda, nampenda mtoto, nampenda msichana sana.
Si ninajua.
Lakini Rehema haoni hivyo. Haoni hivyo.
Rehema roho yake unajua si kama wewe. Na roho hazifanani.
Naomba niende.
Sasa
Siwezi kuongea mambo mengi lakini tutaongea wakati mwingine. Nitakutafuta.
Sasa umeenda wapi?
Nataka kwenda shughuli zangu na mabeste, tuko na miti, nataka kwenda kuonana.
Bado unaishi kwa ile hoteli?
Niko pale pale.
Enda basi ujisikize.
Hayo ni maisha gani? Mwanaume kama mimi ni wa kuishi maisha kama hayo?
Usijali.
Wakati mwingine najuta kwa nini nilioa. Afadhali ningekaa single.
Sasa kwa sababu hukujua mambo kama haya yatakupata, vile ningekwambia uta overcome.
Acha nikwambie, sasa hivi ndio nimeelewa watu kwa nini wanaishi peke yao. Kwanza sasa hivi wanaume ukileta nini, bora nibaki peke yangu.
Usijali. Usijali Leon. Hii itaisha yote.
Sawa Catherine, tutaonana basi. Asante.
Okay.
Haya haya.
Acha nikufikishe hapo nje.
Utaniagia msichana.
Nitamwambia umeenda.
Mwambie dadi ameenda, anakupenda na kama kuna kitu anahitaji nipigie simu.
Ni sawa sawa.
Asante.
Lakini huku wako sawa, usijali. Sisi tuko poa.
Haya. Haya.
Yes. Ah, Leon umefika.
Catherine.
Yes.
Vipi?
Poa kabisa.
Mambo?
Poa kabisa.
Wow.
Karibu.
Asante.
Yeah.
Mnaendeleaje?
As always, you are welcome. Yeah.
Thank you. Hapa mimi ni nyumbani.
Karibu sana.
Nafurahi sana kukufahamu. Nafurahi sana.
Okay, sasa hatutapoteza masaa.
Yeah.
Pendo alikuwa anataka kukuona.
Nataka kuniona.
Ehe.
Kuna shida?
Mimi sioni akiwa na shida. Naona tu ako sawa, hakuna mahali anaumwa.
Ame.
Sasa yako amepona kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Wacha nikuitie yeye.
Tafadhali nitie.
Kwani uko na haraka na wewe?
Unajua ukiambiwa mtoto anataka kukuona labda kuna jambo.
Ah, hakuna shida. Pendo! Pendo!
Yes, auntie.
Kuja, babako amefika.
Dad.
Oh, mami. Ah. Ukismile unanifurahisha, naona sasa umepona. Ehe, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Auntie anakutreat vipi?
Vizuri.
Super. Ehe, niambie.
Nilikuwa nataka kuambia unifanyie tu favor moja.
Favor.
Nilikuwa tu nataka kwenda kuona mama.
Kuona mama.
Ni naam.
Ati unataka kuona mami? Rehema.
Naam.
Unataka kumwambia nini?
Nataka kumwambia, nataka tusameheane. Lakini najua hiyo kitu inanisumbua kabisa. Mimi nataka tu kwenda kumwambia pole ama yeye aniambie ndo hiyo kitu tu itoke.
Mimi singetaka uende huko.
Ni vizuri.
Sikia, nikwambie Pendo. Umeona umekaa kwa auntie? Umechange kabisa.
Kabisa.
Umependeza, umepona. Unataka maalama tena huko? Hapa, hapa.
Nenda kwa dakika peke yake.
Ukamwombe msamaha.
Naam.
Kwani ulimkosea?
Si maybe anafikiria hivyo.
Anyway. Sawa. Kama mtoto. Lakini mimi ningeulizwa.
Augeenda.
Ah.
Sasa Pendo, si umefurahi? Sasa tufanye hivi. Mimi unataka tuende saa hii?
Yeah.
Twende sasa hivi.
Uko na gari?
Gari kwa nje. Twende sasa hivi.
Twende.
Asante.
Aya, aya. Yes, that's my daughter. Ana furaha.
Naam.
Okay. Chukua. Okay. Catherine, tupate nje.
Yeah.
Rehema, are you crying?
Nini?
Sitaki kuishi. Sitaki kuishi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nini mbaya?
Sitaki kuishi, mimi nataka kukufa mimi.
Rehema, unataka kufa kwa sababu gani?
Sitaki kuishi tena mimi, nimechoka na hii maisha.
Mambo gani yanakufanya mpaka unataka kunywa?
Nimelia, nimetosha, mimi nimechoka na hii maisha.
Hii ni sumu.
Mimi nataka kukufa.
Unataka kufa kwa nini?
Nataka kukufa mimi, sitaki kuishi.
Ni nini ambacho kinakufanya unataka kujiua?
Hii ni maisha gani? Sina mtoto. Pendo alikufa.
Baby. Baby.
Hebu kaa chini.
Sitaki kuishi tena mimi.
Aliyojiletea sasa.
Naona.
Ha?
Rehema, hii si wakati wako wa kukufa.
Ah, nataka kukufa. Pendo alikufa. Ni mimi nilifanya kufa.
Hapana. Ebe. Wah.
Ni mimi nilifanya kufa.
Rehema, kuna surprise kwanza. Hebu nyamaza.
Okay.
Nikuletee surprise.
Hakuna surprise inapita.
Okay, nyamaza. Sikia, sikia baby.
Niko na surprise. We nyamaza nikuletee kwanza.
Sikia. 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 Nyamaza. Naomba unyamaze basi.
Mimi nimelia ya kutosha. Mimi nimelia ya kutosha mimi.
Naomba unyamaze basi. Okay.
Hii maisha sitaki tena.
Sikia. Sikia baby. Mimi nipo. Ha?
Wapi Pendo?
Basi ngoja.
Sina mtoto.
Ngoja basi. Tuko na surprise yako, sawa? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mimi nataka tu kukufa.
Ngoja kidogo. Angalia huko. Angalia huko. Angalia huko.
Sasa.
Pole. Pendo, pole. Pole. Kwa nini mlinidanganya amekufa?
Okay, basi, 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 basi. Basi. Rema. Sawa, sawa baby. Haya. Baby.
Pendo, uko uhai. Uko uhai. Ah, Pendo, pole. Ulikuwa unakaa wapi? Kwenti. Asante Mungu. Liona, asante.
Sawa, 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 sawa. Asante baby. Okay, okay. Okay, okay, okay.
Pendo.
Basi nyamaza, nyamaza. Si umemwona sasa? Si umemwona?
Pendo, uko uhai. Uko uhai Pendo. Umenisamehea kabisa. Rehema, mimi Rehema nasema asante kwa Mungu. Catherine, asante.
Karibu. Sasa utamtunza.
Mtoto. Oh, mtoto wangu. Huyu hatoki huku tena. Hatoki huku tena.
Nilikuwa nirudi na yeye.
Haya, hatoki huku tena mtoto wangu. Oh, Pendo. Leon akiwa, nisamehe Leon. Nisamehe mume wangu, nisamehe. Sitarudia tena Pendo, pole. Pole mwanangu. Pole mwanangu, nakupenda.
Ah. Okay, Rema. Baby.
Kaa hapa mwanangu, usitoke. Usitoke mwanangu, kaa hapa. Leon, asante. Leon.
Okay, baby.
Mwanangu, uko uhai mwanangu.
Nafikiri
Hai. Leon, asante.
asante baby. Okay. Sasa baby, maisha yamekufundisha nini mpaka hali hii?
Ai. Ai. Mungu tu.
Umekubali niwe nikikwambia?
Nimekubali Leon. Nimekubali, nimejionea na macho.
Ukubali shetani yupo.
Hata usiniambie tena. Najua shetani yuko. Nimejionea. Usijidanganye mwenyewe.
Wakati mwingine msikilize bwanako, kwa sababu hujui yeye ameona nini wewe.
Nimeomba msamaha. Leo nimeomba msamaha.
Nimekusamehe be.
Nimeomba msamaha.
Pendo, umemsamehe mamako? Umemsamehe?
Pole mwanangu.
Oh. Catherine.
Tuseme aje? Si tuseme Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema. Hata mimi ningetaka usamehe bibi yako.
Mimi nimemsamehe. Nimemsamehe kabisa. Kwa sababu mtu yote anaomba msamaha, msamehe. Biblia yenyewe inasema msamehe 7 mara 70. Mimi nimemsamehe, nampenda. Baby,
Hiyo ni nzuri sana.
Asante.
I love you baby.
Asante mume wangu.
Wow. Okay. Kwa hivyo kwa hata kujiua.
Sikuona maana tena ya kuishi.
Si ungemtafuta rafiki yako Catherine uongee naye.
Sikuona kitu cha maana. Nilikuwa nimefika mwisho.
Okay.
Yenye nilifanyia Pendo yalinikula. Yamenikula. Pendo, pole mwanangu.
Pendo. Unaona mama yako alikuwa anataka kunywa sumu? Hiyo. Angalia. Hii ni sumu. Alikuwa anataka kunywa sumu. Kwa sababu anajuta alichokufanyia. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumfanyia mtu mwingine ama mtoto wa mtu mwingine mambo mabaya. Sawa? Amekulea, umekuwa, lakini shetani ni mwongo. Baby, nimekusamehe. Sawa?
Asante mume wangu.
Pendo, nenda mwage. Nenda mwage.
Catherine, mimi sijui nitakwambia nini. Hata sijui nitakulipa aje.
Mungu ndiye hulipa.
Catherine, you are a true friend. You are a true friend. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Nisamehe na usinibebe. Usinibebe.
Hata ile kitu imenifurahisha ni kuona vile mmesameheana na familia yenu ikarudia na pamoja. Hiyo ni kitu ya maana.
Love you, baby.
Love you too.
Love you. Nimekusamehe.
Asante
Umenisamehe?
sana mume wangu.
Umenisamehe. Nakupenda.
Acha mimi niwaache.
Nakupenda.
Catherine.
Acha tukakule kitu hapa napenda.